Mimi naitwa Advocate Danstan Mtagaywa, ni diwani mstaafu wa kata ya Kamachumu kwa vipindi viwili, yani miaka 10 kuanzia 2010 mpaka 2020 ambapo tumestaafu. Nimekuwa diwani kupitia Chama cha Mapinduzi kwanza mwaka 2010 mpaka 2015 na 2015 mpaka 2020 nimekuwa diwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Kwa hiyo kwa uzoefu wangu wa miaka 10 kama diwani, nimejipima na wananchi wamenipima na wakanishauri kwamba ninafaa, na mimi nimejipima kwamba nafaa sasa kusonga mbele, na ndiyo maana nimechukua uamuzi wa kuomba uteuzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili kuteuliwa kuwa mgombea wa chama cha CHADEMA kwa nafasi ya ubunge wa Muleba Kaskazini. Nilipima nikaona mwelekeo mzuri ni huku, na ndiyo maana nimedumu huku tofauti na wengine. Kwa hiyo nimepima malengo, lakini mimi ninavutiwa sana sana na ile itikadi ya CHADEMA ya uchumi, namna ambavyo wanapenda uchumi uwe kutaka wananchi kuwa sehemu kubwa ya wazalishaji mali na taifa tu kuwa msimamizi wa shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo ni chama ambacho kinaamini sana katika kujenga kipato cha mtu mmoja mmoja na kusimamia mambo ambayo yanaweza yakainua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo jambo hilo limenivutia sana na nimeona ni sera nzuri ya kusimamia, na ni vitu ambavyo hata mimi kwa miaka hii yangu mitano kama diwani kupitia chama cha CHADEMA nimekuwa nikitekeleza kwenye kata yangu, kuhakikisha tunaboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa kuinua kipato chake. Ni sera nzuri sana na ni itikadi ambayo naona mimi inanifaa kuipigania. Of course ni kweli kwamba mbunge ambaye amemaliza muda wake Bwana Mwijage anatoka kwenye kata ambayo natoka, kwa hiyo yuko chini yangu, na mimi siku zote nasema ninatanguliza kwanza maendeleo, sio itikadi za vyama, na ninaposema mimi huwa nakifanya practically, sio tu kuvisema majukwani vikaishia hapo. Kwa hiyo kipindi yeye akiwa CCM mimi nikiwa CHADEMA, nimekuwa kila siku na kila wakati kama anakuja na mipango mizuri na naizingatia, na kama ni mambo ambayo ni kwa ajili ya maendeleo ya watu lazima niyafanyie kazi. Kwa hiyo mimi sijawahi kusigana na mtu wa itikadi tofauti na ya kwangu katika swala la kimaendeleo. Mimi sina hofu yoyote kwa sababu kwa historia ya utendaji kazi wangu na ya kwake ni vitu tofauti. Mimi kwanza namzidi ubunifu. Yaani tofauti yangu na yeye ni ubunifu. Kwa hiyo tunakwenda kujipima kwa kata moja tu ambayo nimeweza kuwa nayo, mambo mangapi ambayo nimefanya tofauti na ya kwake. Yeye anaweza akajinadi sana kwa jambo moja, lakini mimi ukiingia kwenye kilimo nipo, nimeanzisha kilimo biashara, nimetoa pembejeo kwa ajili ya vijana kulima nyanya, kulima karoti, kulima pilipili hoho, lakini nimeingia kwenye mambo ya ardhi, nimefanikisha upimaji wa ardhi na watu wamepata hatimiliki jumla kama 1117. Kwa hiyo kimsingi mimi tofauti yangu na Mwijage ni ubunifu, na ndiyo maana hata kipindi yeye akiwa waziri nilimpa ubunifu ambao ulimshinda wa kuhakikisha kwamba kinywaji chetu cha Mkonyagi kinarasimishwa, na yeye kama waziri wa viwanda alikuwa na fursa hiyo, kwa sababu sheria ya pombe kali za asili inamtaka waziri wa viwanda aweze kutoa vibali. Sasa sisi tuna kinywaji cha Mkonyagi ambapo watu wamekuwa wakikamatwa kila siku, wakati tuna sheria inayowaruhusu kwamba ili wazalishe lazima wapewe vibali, na vibali vinatoka kwa waziri wa viwanda, na nimekuwa nikipigania jambo hilo. Kwa hiyo ubunifu mimi ni asili yangu, na nafikiri na naamini tofauti yangu na yeye ni hilo, na uwezo wa kuonyesha kwamba mimi na yeye ni tofauti ni mkubwa sana. Kwa wanamuleba Kaskazini, mimi naomba kwamba tunapoingia katika uchaguzi huu hatuendi kuchagua wenye viti wa vyama vyetu, hatuendi kuchagua makatibu wa vyama vyetu, tunakwenda kuchagua mtu ambaye ataweza kuwa kiunganishi na mbunifu wa maendeleo. Kwa hiyo inabidi kwanza tuhakikishe tunapoingia kwenye kampeni hizi tutafute mtu ambaye ana uwezo kweli wa kuwa mbunifu na kubadilisha maisha yao. Na mimi naamini wakimtafuta kati ya wote watakao kuja hawawezi wakaniacha mimi. Mimi nina umri wa miaka 35 naelekea 36 sasa, lakini niseme kwamba mimi sitangulizi ujana kwa ajili ya kuchagulika. Ninatanguliza uzoefu wangu. Kama nimeweza kuchagulika kwa miaka 25 ni kama diwani, Na miaka 10 kama nimeweza miaka 10 kudumu tena katika vyama viwili tofauti. Mimi sitaki kutanguliza swala la ujana kwa sababu tunaweza tukawa na vijana lakini wengine wakawa wastahili. Kwa hiyo sitangulizi kwanza ujana kwa ajili ya kuupiku uzee, natanguliza ubunifu na uwezo wa kupambana kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi.